Ikiwa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema mwanadamu anapofariki matendo yake ya kumpa thawabu, ya kumnufaisha yanakuwa yamekatika kwa yeye kufa, isipokuwa mambo matatu yanaweza kuendelea kumpa thawabu baada ya yeye kuwa amekwisha fariki. La kwanza likatajwa kuwa ni sadaka yenye kuendelea. La pili likatajwa kwamba ni elimu inayopatikana manufaa ndani yake aliyofundisha. Na la tatu tukaambiwa au waladin salihin yad'una, au kama aliacha mtoto mwema anayemwombea dua. Kwa maneno haya wanazuoni wakatuambia mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake. Kwa Kiarabu wanasema alwaladu salih. Wanazuoni wakatuambia lilwalidi thawaban min amali alwaladi salih. Kwa maneno haya, mzazi anazo thawabu, anayo mema anayoyapata kutoka kwenye matendo ya mtoto wake mwema, na tena sawasawa kwenye matendo hayo anayofanya mtoto mwema, daa li abihi amla, alikuwa anafanya huku akimwombea baba yake mzazi wake, au hakufanya, mzazi anapata thawabu. Wakapiga mfano kama vile ilivyo kwenye ukipanda mti wa matunda, thawabu za wanaokula kwenye mti ule utapata sawasawa, wawe wamenuia au hawakunuia, wewe uliopanda mti ule utapata thawabu. Katika sura hii ni vema tukajiuliza mtoto mwema ni yupi? Kwa sababu tunasoma katika Qur'ani kwenye suratu Safat, Mwenyezi Mungu anatueleza kisa cha Nabii Ibrahim, kwamba Nabii Ibrahim aliomba dua. Anapotuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, rabbi habli minas salihin, kwamba yeye Mwenyezi Mungu nakuomba mimi unipe mtoto mwema, alwaladu salih. Kwa hivyo ni muhimu sisi kama wazazi, lakini sisi kama watoto kujua mtoto mwema ni yupi. Wanazuoni wakatuambia sifa yake ya kwanza ni yule mwenye kuwatii wazazi wake. Sifa yake ya pili ni yule mwenye kuwaombea dua wazazi wake. Sifa yake ya tatu ni yule anayekuwa na pupa katika kuhakikisha anaunga udugu, wala hawi sababu ya kukata udugu. Sifa yake nyingine, anajiepusha na maasi. Akiletewa biashara hata ikiwa nzuri namna gani, lakini bado atatizama haingii kwenye maasi, haingii kwenye yasiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Sifa yake nyingine, anaamrisha mema, anakataza mabaya. Siku zote anakuwa na pupa kwenye kujifunza yatakayomfaa kwenye dunia yake na akhera yake. Anajipamba kwa tabia njema na anakuwa na pupa kushughulika na mambo yanayokuwa na manufaa kwenye jamii yake duniani na akhera, na mara zote anatanguliza kufanya kheri. Huyo ndiyo mtoto mwema aliyoomba Nabii Ibrahim kumwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin. Lakini huyo ndiyo mtoto mwema wanazuoni wanatuambia aliyokusudiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyu matendo yake yanaendelea kumpa thawabu mzazi wake, awe amenuia au la. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anaeleza sifa za Nabii Yahya.
Baada ya mzazi wa Nabii Yahya, Nabii Zakaria, kumuomba Mungu ampe mtoto mwema, alipopewa Mwenyezi Mungu anasema sifa za Nabii Yahya, wa hanana min ladunna, ana mapenzi na ni rehma kutoka kwetu, wa zakatan, na msafi wa nafsi, ametakasika na madhambi, hashughuliki na mambo yasiyofaa yanayomchukiza Mwenyezi Mungu, mara zote anawatii wazazi wake. Kama mbele Mungu anasema wakana taqiyan, na alikuwa mcha Mungu. Wa barran biwalidayhi, alikuwa mwema kwa wazazi wake wawili, mtiifu. Walam yakun jabbaran asiya, wala hakuwa muovu, alikuwa anamuogopa Mungu, anayakimbia yale yote asiyoyapenda Mungu na kuyaridhia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu akifa matendo yake yanakatika, isipokuwa mtoto mwema anayemwombea dua. Na sifa za mtoto mwema ndiyo hizi tumeambiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kama sisi wazazi tupate watoto wema, atujalie kama sisi watoto tuwe watoto wema wanaoishi katika ulimwengu wakifanya mazuri yanayowafaa wao wenyewe na yanawafaa wazazi wao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi hab li minas salihin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha azza wa jalla la yarfa'u darajata lil'abdi salihi fil janna, kwamba Mwenyezi Mungu atamnyanyua daraja mja mwema peponi. Fayaqulu, yule mja mpaka aulize kwa daraja ile aliyopewa ya juu, ya Rabbi anna li hadhihi, e Mola wangu, wapi mimi na daraja hii ulionipa? Manake nastahiki vipi, kwa kitu gani mpaka nastahiki daraja hii? Fayaqulu, aambiwe bwana huyu, bistighfari waladika lak, kwa sababu ya kuombewa msamaha na mwanao, dua anayokuombea mwanao. Maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yatufikirishe sisi kwenye upande wa wazazi, ni kwa kiasi gani tunawaandaa watoto wetu wawe wema, waingie kwenye kutuombea dua, ili mpaka tuulize mbona tumepewa daraja ya juu peponi, tuambiwe bistighfari waladika lak, unapata hii kwa sababu mwanao anakuombea dua. Haiji yenyewe tu automatic, lazima umuandae. Unamuandaaje? Unamtayarishaje? Bila maandalizi haiwezekani. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi, katika kilicho kizuri mno mno, kizuri mno anachokula mtu ni kile kinachotokana na kuchuma yeye mwenyewe. Kisha akasema wa inna waladahu min kasbihi, Na hakika mwanawe pia ni katika sehemu ya alichochuma yeye. Tuliangalie sana jambo hili, tupunguze kushughulika na mashughuli mengi tukalipuuzia jambo la kuandaa watoto wetu kuja kuwa watoto wema. Tunaambiwa tena, khairu ma yukhallifu ar-rajulu min ba'dihi thalathu, mambo bora ambayo mtu anaweza kuyaacha ulimwenguni baada ya kuondoka ni mambo matatu. Miongoni mwa hilo moja, waladun salihun yad'u lah, ni kuacha mtoto mwema anayemwombea dua. Wazazi tuliangalie sana jambo hili, na watoto tuangalie sana, sio kisingizio kwamba hukutayarishwa, kwa sababu sasa si unajua, unafahamu wajibu wako kwa wazazi wako. Lazima ushughulike kufanya yaliyo wajibu kwako kwa wazazi wako. Lazima ushughulike kutafuta furaha ya wazazi wako. Saidna Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alimuona shaykhan kabiran yadahu mashlula. Wakati wake alimuona mzee, mtu mzima, mkono wake umepooza. Fasalahu, akamuuliza, malladhi asaba biyadik, nini kimetokea kwenye mkono wako? Mzee yule akasema, daa alayya abi fil jahiliya an tushalla fashullat, babangu aliniombea dua kabla ya Uislamu, mkono wangu upooze ukapooza. Sayyidina Umar akasema, hadha duau al-abai fil jahiliya fa kaifa fil islam, hii ni dua ya wazazi kabla ya Uislamu, vipi baada ya kuwa Uislamu umefika? Watoto tuzingatie sana, vyovyote ulivyo, bila ya radhi ya mzazi wako hakuna jambo. Na mzazi una wajibu wa kumtengeneza mwanao awe mtoto mwema. Mitume ya Mwenyezi Mungu, tukisoma Qur'ani vizuri, walilielewa sana jambo hili kama wazazi. Ndio maana wao ukisoma walianza kuomba wapewe watoto wema kabla watoto hawajazaliwa. Nabii Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, anaomba apewe mtoto mwema kabla ya kuzaliwa. Nabii Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu mtoto mwema kabla ya kuzaliwa. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mwenyezi Mungu nipe kutoka kwako kizazi chema. Innaka samiu dua, kwa sababu wewe ni mwenye kusikia dua. Wazazi tujikague vizuri. Baada ya ndoa tunaomba hivi kabla watoto kupatikana, na watoto wakipatikana tunao muda kweli tunatumia kuomba dua hii, hata akiwa ameharibika namna gani. Mzazi wajibu wake ni kumwombea dua mwanawe, na kwa kuwa dua ya mzazi ni katika dua zinazokubaliwa na Mwenyezi Mungu na kupokewa, hata siku moja usiitumie vibaya kwa mwanao, itumie vizuri ili aje kuwa mwema, akuombee dua, awe miongoni mwa watoto anaowapenda Mwenyezi Mungu na kuwaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazazi wetu, awajalie katika daraja iliyo ya juu anayoipenda yeye na kuridhia. Awajalie watoto wetu wawe watoto wema wanaoishi katika ulimwengu wakifanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.